Na mtazamaji, hivi sasa karibu tukufahamishe taarifa za TV47 Matukio, tukujuze ni kipi kimejiri na ni kipi ambacho kinatarajiwa kujiri katika taarifa zetu zijazo, lakini kwanza tupate vidokezo. Yajayo katika TV47 Matukio. Mitihani ya kitaifa ya shule za msingi KCPE na KPSEA yaanza kote nchini, huku watahiniwa kutoka shule zilizoko maeneo yaliyoathirika na changamoto za usalama wakijitokeza. Rais William Ruto azindua simu za rununu za bei nafuu zilizoundwa humu nchini, akitimiza ahadi yake ya kampeni. Na maandalizi ya kumkaribisha mfalme na malkia wa Uingereza nchini yakamilika. Ziara ya mfalme ikianza hapo kesho kwa kipindi cha siku 4. Na mtazamaji, karibu sasa ni kufahamisha taarifa hizo kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Taarifa ya kwanza, Rais William Ruto amezindua rununu za kisasa zilizotengenezwa humu nchini ambazo ni katika mpango mkubwa wa kukuza matumizi ya mtandao hapa Kenya. Mpango wa simu hizi ambazo zitagharimu takriban shilingi 5,000 ni mojawapo ya ahadi zilizotolewa na Rais William Ruto wakati wa kampeni na zinanuiwa kusaidia kueneza matumizi ya huduma za kidijitali za serikali nchini.
Mwenye kuingia.
We have this year's maize harvest, for example, is going to be 15 million bags more than last year. Similarly, millions of hustlers have been able to register with the Hustler Financial Inclusion Fund and received affordable credit that is not necessarily secured by anything other than their ability and their credit rating in terms of how they pay. And they can now grow their credits, grow their businesses, and meet other financial needs. At the same time, we are now able to provide Kenyan learners all the way from early childhood development and education stage to the tertiary levels of university, various colleges and institutes, as well as technical and vocational education and training, with financial support and capitation in order to improve the quality of facilities, provide more teachers, improve the curriculum, and make education affordable in our institutions of learning. I was having a conversation with CS Machogu on the applications that now are online for all our children who are, all our students who are going to our TVETs and our universities. We had to work with the technology providers to make sure that it expanded the capacity for the hundreds of thousands of learners who are applying. And I am very confident and I'm very happy that technology has made many things easy, affordable, efficient, transparent, and accountable. Our universal health coverage, as was said ably by CS here, is off to a very brilliant start with the recent launch of the Community Health Promoter System, which will provide preventive and promotive health services at the grassroots countrywide and facilitate diagnostic and early detection of conditions requiring curative attention to Kenyans from the comfort of their homes and in all instances, free of charge. All these interventions have made unprecedented progress in expanding inclusion, enabling previously marginalized groups and households who are typically the most vulnerable and in need of these opportunities, both in terms of participation and contribution, as well as receiving support and benefits. More households are now involved in gainful economic activity in various sectors. And as the bottom-up economic transformation agenda gets under.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuletea kwa mapana na marefu katika taarifa zetu zijazo, na vilevile tunazidi kuipakua katika mitandao yetu ya kijamii. Kwingineko, kongamano la 16 la maafisa wakuu wa kijeshi kutoka mataifa mbalimbali linaendelea jijini Nairobi baada ya kuzinduliwa na waziri wa ulinzi nchini Aden Duale. Kongamano hili limeandaliwa na shirika la Kenya Red Cross kwa minajili ya kujadili masuala ya sheria katika utendakazi wa wanajeshi duniani kote.
With states and militaries to provide political training and integration of international humanitarian law into domestic legal frameworks and operation doctrines of various defense forces. This is in recognition that the current operating environment is not only fast changing, but also increasingly complex as a result of the competing political and other interests, as well as advances in science and technology. Therefore, participants, your perspectives on the implications and interventions to mitigate the challenges emanating from the means and methods of present-day warfare will be of great benefit to the participants and ICRC as well. We are optimistic that the exchanges and conclusions arising from this workshop will contribute to the attainment of the workshop objectives. Most importantly, this should form the basis to help you evaluate how your respective militaries manage various aspects of planning, training, and conduct of security operations, and what could be improved and how it should be improved through meaningful integration of the international humanitarian law. In conclusion, it is our hope that as you return home from this workshop, you will share your new insights and be better able to reinforce the most crucial message of the need for compliance with the law during operations and support for neutral and impartial humanitarian action, saving civilians and protecting human rights. With those many remarks, it is now my pleasure and duty once again to welcome you to this workshop and officially opens it. Thank you very much and God bless you.
Na mtazamaji, tubadilishe dira tuangazie masuala ya mitihani ya kitaifa. Mitihani ya kitaifa ya shule za msingi KCPE na KPSEA ikianza kote nchini, watahiniwa wa mitihani hiyo kutoka shule zilizoko maeneo yaliyoathirika na changamoto za usalama kaunti ya Lamu wamehamishwa hadi shule zilizoko maeneo salama. Kulingana na kamishna wa kaunti ndogo ya Lamu Magharibi Gabriel Kioni, watahiniwa kutoka shule za maeneo ya Juhudi, Salama, Poromoko na Pandanguo watashiriki mitihani hiyo katika shule jirani zenye usalama. Haya yanajiri huku mwanafunzi mmoja kutoka shule ya Hongwe akiufanya mtihani wake wa KCPE katika kituo cha afya cha Mpeketoni baada ya kufanyiwa upasuaji majuma kadhaa yaliyopita. Kwingineko katika kaunti ya Kirinyaga, watahiniwa 12,500 wanafanya mitihani yao ya KCPE na KPSEA katika kaunti hiyo, ambapo Tobiko Nayoma akisema mchakato huo unaendelea vizuri. Na Mtazamaji, sasa tuangazie safari za maafisa serikalini. Mshauri wa siasa katika ofisi ya Rais William Ruto, Karisa Nzai, amesisitiza kuwa hatua ya serikali ya kupunguza matumizi ya usafiri hadi shilingi bilioni 11 itasaidia pakubwa katika kupunguza gharama ya maisha, kwani fedha hizo zitaelekezwa katika miradi mbalimbali ikiwemo kufadhili ukulima nchini. Rais amedhibiti safari za nje kwa maafisa wa serikali akitaja kuwa safari yoyote inayofanyika nje ya nchi inapaswa kuwa na manufaa kwa Wakenya ambayo yatawavutia wawekezaji nchini. Akizungumza akiwa Jomvu, kaunti ya Mombasa, Karisa Nzai amewataka Wakenya kuvumilia serikali ya Kenya Kwanza, kwani imeweka mikakati ya kupunguza gharama ya juu ya maisha na vilevile chakula.
Unajua, tumeelewa kwa sasa uchumi hali ilivyo, ndio sababu rais jana alipunguza bajeti yake kubwa sana ya usafiri ili kuona kwamba mambo haya, zile pesa ambazo tumepunguza pale juu zinaweza kumsaidia mwananchi, tunaweza kutusaidia kuimplement zile project ndogo ndogo ambazo tuko nazo tunataka kuzifanya ili watu wetu uchumi waweze kwenda kuupata. Uchumi tunajua tunajaribu kwa sababu tunashukuru kwamba kwa sasa Mungu anatupa mvua na tunajitayarisha, aidha lino ije ama isije, wakulima wako shambani na unaona ukulima mkubwa unaendelea. Hivyo ni kumaanisha kwamba hiyo pesa imenyimwa mahali fulani, inafunguliwa mahali fulani ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kusaidika, na naamini kwamba kila mtu atapata. Sote tu ni utulivu. Dereva iko, dereva ni Ruto, anapeleka hii gari, na yeye sio dereva mlevi kwamba atalitia kwenye msitu, hapana. Yeye ni dereva ambaye ako sawa sawa na ako soba. Kwa hivyo hata watu wakiwa wanaona kwamba kuna mahali kuna finywa, ni kwa uzuri, si kwa ubaya, ili kwamba tupate maendeleo pamoja.
Mtazamaji, tuachane na masuala hayo ya mitihani, tutakutaarifu baadaye katika taarifa zetu zijazo. Tubadilishe dira, tuangazie suala lingine. Tatizo la afya ya akili limekuwa donda sugu katika jamii. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, mwanahabari wetu Andrew Juma amezungumza na washikadau wa masuala haya na kututaarifu. Hebu sasa tumsikilize ni kipi anakizungumzia.
Naam, asante sana mwenzangu Josh kutoka huko. Leo hii tunapozungumzia afya ya kiakili leo hii katika kaunti ya Pokot Magharibi, tuweze kuzungumza pia na wachungaji ama viongozi hawa wa kidini, kando na kwamba suala hili la afya ya akili limewachiwa wale madaktari ama wale ambao wana ujuzi. Leo hii tuweze kuzungumza pia na viongozi wa kidini pia watueleze kwamba nini ambacho kinachangia suala hili la afya ya kiakili wakati huu mgumu ambapo hali ya maisha na uchumi unaendelea kudorora zaidi. Leo hii ninaye mchungaji hapa ambaye pia atakuwa anajieleza zaidi, atueleze kwamba yeye ni mchungaji wa kanisa gani na aweze tu kutueleza mengi kuhusiana na afya ya kiakili. Hebu karibu sana katika TV47 leo hii tunapozungumzia afya ya kiakili, kama mchungaji na kiongozi wa kidini, unazungumzia nini kuhusiana na afya ya akili? Nini ambacho kinachangia sana afya ya akili kuenea zaidi?
Kwanza kwa majina ni Mchungaji Robert Nato, kanisa la Redeemed Gospel Church, nikiwa mji wa Makutano Kapenguria. Asante kwa mtangazaji. Kama vile wataalamu wengine wanavyozungumzia kuhusu shida ya akili, vile pia kama pia mchungaji, pia mimi nami ni mtaalamu, maana hawa watu ambao kabla hawajapelekwa pale kwenye hospitalini na kuchunguzwa, huwa nakuwa na wao makanisani, na kuna baadhi ya mambo ambao kama mchungaji ambao muda ambao nimekuwa mchungaji na watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli naona vinachangia. Jambo la kwanza vile wataalamu wengine wanazungumzia ni kwamba hali ya kimaisha. Ni kweli hali ya kimaisha, mtu anaamka asubuhi anashindwa ataanzia wapi amalizie wapi, anaangalia familia, anaangalia mke ako hapo, mume ako hapo, watoto wako hapo, rendi iko hapo. Mambo haya akiyaweka pamoja, kwa hivyo inaanza kuathiri akili. Na katika utaalamu nilio nao kidogo ni kwamba akili ni kiungo very sensitive katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo pia vitu inachangia. Pia kitu moja nimekuja kugundua pia inayochangia hii hali ya kuwa na shida katika akili, wakati mwingine mtu anapojawa na mawazo. Mawazo kila wakati unapowasa mawazo, unapokuwa mtu wa kuwasa na kuwasa, kuna kitu inajenga ndani mwako inaitwa bitterness.
Na wakati mtu amekuwa amejawa na hiyo uchungu ndani mwake, kile ambacho huwa kinafanyika ni kwamba inaathiri pakubwa sana katika maisha ya mtu, katika akili. Uchungu ni mbaya, na hivyo nimesema kwamba pia uchungu huu unatokana pia na katika hali pengine kwa nyumba bibi na bwana hawaelewani, pengine vile nimezungumzia mambo ya mawazo, mtu anawasa hii, anaangalia hii. Ukiangalia sasa vile vile uchumi imekaa, mtu anashindwa atafanya nini ili aweze kuhudumia familia. Kwa hivyo uchungu huu pia unachangia pakubwa sana kuweza kuathiri mawazo.
Asante sana. Tukimalizia tu, pengine kama kiongozi wa dini, ni ushauri gani ambao unatoa kwa wale ambao ni waathiriwa?
Kila ambacho napenda kusema, kama wewe mtu wa kwanza, kama umepatikana ile kosa kwamba tayari umeathiriwa, jambo la kwanza ningependa kusema kwamba jambo la kwanza, kama wewe ni Mkristo, enda ongea na mchungaji wako, atakupatia ushauri. Jambo la pili pia, tafuta wataalamu ambao wanahusika na mambo ya akili, pia watakusaidia. Na jambo la tatu pia ningependa kuzungumza ni kwamba kubaliana vile maisha yanavyoendelea. Wakati mwingine kubali.
Asante, asante sana. Yamekuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na mchungaji huyu wa kanisa hili la Redeemed Gospel Church katika eneo hili la Kapenguria, na kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Andrew Juma kutoka Pokot Magharibi ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi muhimu, endelea kuganda nasi.
My name is George Wachiuri. I want to present to you Success Gardens Phase 2. By the grace of God, Success Gardens Phase 1 is complete. People are building. And now the Phase 2, we are doing the tree planting, we do the solar street lighting, we pipe the water on every single plot, the entire property. We are putting perimeter wall. Success Gardens Phase 2 for your classy living. Along Thika Super Highway, only 9 minutes from the highway. The best place to set up your home, not too far from the city of Nairobi.
On the next episode of The Realtor.
Every market has got its dynamics, and you know what? These dynamics keep changing as time goes by. Now, when it comes to real estate, I believe there's so much happening day in, day out, in new designs, new materials, new things and innovations coming in.
We help you get clean water for drinking for your household.
So for the solar power, we majorly using the sunlight, and this is God given.
We shall be understanding more of this through an exhibition during the 34th edition of Kenya Homes Expo. We shall be looking this on this Tuesday at 6:30 p.m.
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukutaarifu. Wakuu wa shule mjini Murang'a wameonywa dhidi ya kufika katika vituo vya mitihani ya kitaifa. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Murang'a Bi Ann Kiilu amesema wakuu wa shule hawafai kuwa katika vituo wakati wa usimamizi wa mitihani ambayo imeanza hii leo siku ya Jumatatu. Kiilu alibainisha kuwa uwepo wa wakuu wa shule katika vituo hivyo huenda ukaathiri uaminifu wa mitihani hiyo. Alisema ni bora wakuu wa shule wakae mbali na vituo vya mitihani ili wasiitishe mitihani na kuharibu uaminifu wa mitihani hiyo. Kiilu pia alisema huu ukiwa mtihani wa mwisho wa KCPE kusimamiwa katika kaunti, wazazi wanapaswa kuunga mkono na kuwahimiza watoto wao kufanya vyema.
Wanafunzi wametayarishwa na wanajua. Tafadhali tusi-interfere na mtihani wao, kwa sababu tunataka matokeo yakitangazwa na KNEC, kila mwanafunzi apate haki yake, na haki yake ni kupata matokeo yake. Tusije tukapata any cancellations, kwa sababu unaweza imagine cancellation ya standard 8 na kuna nyingine, itakuwa ni vibaya. Nina imani kwamba hao watoto watafanya vizuri, kwa sababu nimetembea mashule, nimeongea nao na wako tayari kabisa.
Tumepeana mitihani kwa center managers na security ambao watafikisha kule kwa mashule.
Na baada ya mtihani watarudisha hiyo mitihani, itarudi tu hapa hapa ili tuweze kupanga vile itaweza kwenda kule Nairobi.
Sisi kama polisi tumejiandaa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba huu mtihani umelindwa vizuri, na pia ningependa kutoa onyo kwa mtu yeyote yule ambaye anaweza kuwa anapanga ama yule ambaye anaweza jihusisha na mambo ambayo yataweza kuonekana ni kama mtu anataka labda huu mtihani uibiwe ama mtihani usije ukafanywa kwa njia inayofaa. Mtu yeyote yule ambaye atafanya uhalifu wowote wakati huu wa huu mtihani ambao umeanza, tutaweza kumchukulia hatua kali.
Wanafunzi wametayarishwa.
Tusalie katika masuala hayo ya mtihani, ni kwamba mtahiniwa mmoja wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Nakwamekwi, kaunti ya Turkana, anaendelea na mtihani wake akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar baada ya kujifungua mtoto mvulana wiki iliyopita. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Lodwar, Joseph Epem, tatizo la kuwapachika mimba wanafunzi kwenye kaunti ya Turkana limeenea sana, huku akirai Wizara ya Elimu kuwatia nguvuni watuhumiwa wanaohusishwa na kuwapachika wanafunzi mimba na kukamatwa.
Okay, my name is Dr. Epem Joseph, and I'm the director and CEO of Lodwar County Referral Hospital. I can confirm to you that we have one student, a 17-year-old, who is a KCPE candidate doing her exams in the hospital at the maternity. This is because the candidate was defiled because she's an underage, and she has actually delivered a bouncing baby boy, and she has just started her exams today in our facility. She's a resident of Lodwar town, and recently we have seen very many cases of underage. The perpetrators must be punished so that we reduce the cases of underage pregnancies.
Twende kaunti jirani ya Pokot Magharibi. Usambazaji wa mitihani ya cheti cha elimu ya msingi ama ukipenda cha mtihani wa KCPE na ile KPSEA mwaka 2023 ya msingi iliweza kuanza katika kaunti ya Pokot Magharibi, kando na eneo la Sigor ambako usafiri umeathirika kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Timu ama kikosi cha usalama cha kaunti kikiongozwa na kamishna wa kaunti ndogo ya Pokot Magharibi Wycliffe Munanda walikuwepo kusimamia zoezi hilo, wakibaini kuwa usalama umeimarishwa katika kaunti nzima. Kamishna wa kaunti ndogo ya Pokot Magharibi Wycliffe Munanda amewahakikishia watahiniwa na wakazi kuwa maafisa wa kutosha usalama wametumwa katika kuendesha zoezi hilo.
Ya mtihani wa KPSEA na KCPE, na katika kaunti idadi ya wanafunzi ambao wanafanya mtihani kwa sasa ni 22,457, ambapo kati yao 21,681 ni kutoka shule za umma na private schools ni 776. Katika centers tuna center 556 za KCPE na public na 44 za private. KPSEA tuna wanafunzi 28,775 na 2,029 ambao ni private. Idadi yao wote ni 21,804, na kwa idadi ya wana centers tuna
Munanda, Deputy County Commissioner, West Pokot Sub County. Pia siku ya leo hii shughuli itazinduliwa rasmi Na County Commissioner. Kwa hivyo siku ya leo amenituma rasmi nimwakilishe kuzindua hii shughuli.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Vilabu 245 vitashiriki kwenye dimba la soka la kombe la gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ambalo lilizinduliwa na gavana huyo. Dimba hilo ambalo linalenga kuunda klabu ya soka ya kaunti hiyo, zaidi ya vijana 5,000 kutoka wadi 35 wakitarajiwa kushiriki. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa dimba hilo, gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro alieleza kuwa dimba hilo litawapa vijana nafasi ya kuonyesha talanta zao.
Kupitia mashindano haya tunalenga kuunda timu ya kaunti na tunataka iwe na sura ya Kilifi nzima, iwe na wachezaji kutoka kila kona ya kaunti hii, wale wenye talanta kuanzia Magarini, Malindi, Kilifi North, Kilifi South, Kaloleni, Rabai hata hadi Ganze. Ile timu itakayochaguliwa, serikali yangu inalenga kuwaajiri wote kazi katika kama timu ya kaunti ya Kilifi, na kupitia talanta vijana wetu wanaweza kupata ajira. Tunahitaji kuinua hadhi ya vijana wetu, na tayari tumeanza kukarabati viwanja tofauti tofauti katika maeneo yote bunge 7, na pale Kilifi tunajenga kiwanja cha watu 10,000 ambacho kitakuwa cha kisasa kama viwanja vya kimataifa.
Tuangazie taarifa nyingine. Michael Kamau aliandikisha muda wa saa 1 dakika 3 na sekunde 38 na kutangazwa kama bingwa wa mbio za nusu marathon za chuo kikuu cha Embu. Kennedy Muhia na Derek Chege walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 40 na saa 1 dakika 4 sekunde 50 mtawalia. Katika kitengo cha kinadada, Joyce Wanjogu alitoa ubingwa baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 17 na sekunde 41 na kumaliza mbele ya Flomena Chepchirchir na Namsi Githauga walioandikisha muda wa saa 1 dakika 26 sekunde 55 na saa 1 dakika 28 na sekunde 57 mtawalia.
Huwa nimekuja kukimbia alafu ni ende cross country, ni kujitayarisha kwenda cross country. Nifurahisha juu nimekimbia vizuri, hewa ilikuwa sawa, lakini najua next time nakimbia vizuri.
Na kile tunataka kufanya mfano wa university ni tuokote pesa ambazo zitakuwa zikisaidia watoto wetu ambao wana uwezo wa kusoma, na alafu kuna fund nyingine ambayo inatengwa kando ya wakimbiaji au ya watu wa sports, na ndipo haswa tumesema tushikane na university vizuri, kwa sababu watu wote ambao watakuwa na talent haswa ya athletics watakuwa wakisomea hapa university free, na wale wanajua katika Embu wanajua tuko na club yetu ya Embu High Altitude Club, ambapo mtoto ambaye hakuweza kuingia university anasoma free katika Embu College, na wale nao ni wazuri ambao kama tumepata watoto watatu hapa ambao wataingia Embu High School or All Saint High School nao watasoma free.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya riadha za chuo cha Embu inatamatisha taarifa zetu za TV47 Matukio. Shukran sana kwa kuweka miadi nasi kututazama na vilevile kuchangia.